Black Rhino, hongera sana since wewe ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamepambana na Professor Jay tangu mara ya kwanza mpaka sasa hivi. Hongera sana.
Asante, Mungu ni mkubwa. Mungu ndo kupewa hongera kwa kweli.
Hakika, hakika.
Yeah.
Hongereni Professor Jay Foundation. Pengine mtu anaweza akajiuliza Professor Jay ni mwanasiasa lakini pia ni mwanamuziki. Nini ambacho ametuletea kwenye foundation? Aishatudokeza kwenye mambo ya afya, lakini wewe pia unaweza ukatufafanulia kidogo.
Foundation inakuja na program nyingi. Itagusa mambo ya afya, itagusa mambo ya elimu, innovations, itagusa program za kuwezesha vijana na itagusa mambo ya afya uzazi, itagusa yani area nyingi ya kilimo pia na mambo kama hayo.
Okay. Hii baada ya kupitia matatizo aliyoyapitia ndio alichange mindset yake mpaka
Mindset ili change kabisa, na yeye mwenyewe akasema, unajua alivyotoka akazinduka akapata fahamu, alisema unajua nini, tulimwadisia ile struggle yote aliyokuwa anapitia, Watanzania walivyokuwa wanamsalia wanamfanyia maombi, akasema say, yani hali ndio ilikuwa hivyo. Nikamwambia hali ilikuwa hivyo mzee, yani ilikuwa ni wimbi, yani nchi nzima, yani watu wamepata kama yani mshtuko mkubwa, wanakuombea, wengine wanachanga pesa.
mshtuko.
Akasema say, yani nahitaji kuwafanyia kitu Watanzania, niwalipe ile fadhila.
Fadhila.
Sasa nitafanya kitu gani? Mimi kila siku alikuwa anauliza nifanye nini, maana kuwapa hela siwezi.
Huwezi kumpa kila mtu.
Nikiimba nyimbo bado itaisha. Nifanye nini? Nikamwambia inabidi ufanye kitu ambacho kitaacha legacy ya wewe kuwasaidia, ambao wao walikusaidia kwa kuombea na wewe uwasaidie kwa namna fulani. Akasema basi mimi naona tuje na taasisi.
Kwa hiyo hii wazo la taasisi ni la profesa mwenyewe.
Nikamwambia Dila Professor tukishirikiana na sio wengine kama hivyo ninavyokuambia, kuweka nyama nyama, lakini mwisho wa siku akasema basi inabidi iwe taasisi.
Weka nyama nyama. I like the idea kwamba amekuja kulaunch taasisi yake lakini pia amekuja na EP.
EPS.
Nataka hiyo moment unihadithie kidogo. Kuamua kwamba taasisi na EP kwa pamoja tutoe siku moja.
Yeah, alisema kwamba bana, okay, mimi na launch kampeni ya kuchangia wagonjwa wa figo, lakini watu wanataka mziki wangu wausikie pia, na wakati naendelea kurecover na rekodi, kwa hiyo kwa nini nisiwaachie?
Crusade.
Actually alikuwa anataka kutoa album.
Okay.
Tukamwambia Jay, kwa muda uliobaki sasa hivi utajipa shida, unaona. Kwa hiyo kwa zile ambazo tayari ushazirekodi basi wape hizo kwa uchache na utakuwa umekizi kiu yao.
Oh, yeah?
Kwa hiyo akasema basi wacha nije na extended play EP ya ngoma 4.
Yeah, sure. Ukisikiliza ngoma yake na Walter Chilambo utaona anaimba kwa kuumia. Though anaimba lakini unaona kabisa ni mtu ambaye alistruggle kuleta huo muziki. Nataka nijue moment wakati anarekodi EP yake ambayo leo tunakuja kuisikiliza.
Yeah.
Ilikuwaje moment mpaka anakamilisha EP? Ametumia muda gani? Vitu vilivyokuwa vinatokea katikati ya kurekodi.
Ilikuwa ni issue kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa bado hajakaa sawa, lakini alikuwa anaandika kwamba bana, nataka nihadisie hii story watu waisikie, waelewe nilipitia shida gani, maumivu yalikuwa ya aina gani. Kwa hiyo alikuwa anaandika verse zake taratibu taratibu, na alikuwa anauliza baadhi ya vitu kwamba hivi vile, unajua jamani very smart, vile tulivyokuwa tunamsimulia yeye, kumbe alikuwa akikaa na tafakari, anaweka kwenye pen, anaandika kwenye karatasi.
Ana create.
Unaona, kwa siku siku mimi alini surprise akaniambia, hivi unajua nimetengeneza nyimbo nawaelezea Watanzania struggle yangu yote tangu naanza.
Na alikuwa anaandika mwenyewe?
Anaandika mwenyewe huyo mzee kila siku. Miziki yake yote huwa anaandika mwenyewe.
Okay.
So alikuja akani surprise tu mimi tena, hata hakunichania ngoma, ila aliniambia kuna ngoma nimerekodi. Kumbe alishamuita producer wake Bin Laden, aka ana record naye nyumbani.
Bin Laden.
Nimefika ananiambia kuna ngoma nimerekodi, nikamwambia ngoma umerekodi vipi wewe mzee? Si bado hujawa sawa? Akaniambia sikiliza hii hapa. Nikamwambia wewe mzee unani surprise. Kwanza mimi sikuweza kusikiliza yote ile nyimbo kwa sababu ilikuwa inaelezea moment zile ambazo tulikuwa tunapitia sisi kama ndugu zinatusumbua alivyokuwa ICU, hali mbaya.
Yeah.
Kwa hiyo verse ya kwanza tu mimi machozi.
Okay.
Yaani ile nyimbo mpaka leo naishindaga kumaliza kusikiliza.
Lakini pia ukimsikiliza anavyoimba the way ana struggle, wewe pia unaumia kutokana na kuwa ulikuwepo.
Sana, kwa sababu zile moment nilikuwa na struggle nazo. Familia nzima tulikuwa tunahangaika na tuna wakati mgumu, wakati yeye kakata kauli yuko na mawaya mwili mzima.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho yani si nikuelezeje, kwa sababu nikikumbuka inaniumiza tena.
Nafurahi kwa sababu imebaki kuwa historia, tumeshapita huo wakati.
Mungu ni mwema, Mungu ni mwema
Natamani kujua hali ya Lisa. Lisa ni kipenzi cha Professor Jay, binti yake.
sana sana sana.
Natamani kujua hali yake kipindi chote ambacho Professor alikuwa anapitia hayo na mpaka anaamua kwenda studio, mwanaye anamsikia anavyo struggle hivyo.
Na alikuwa shule ya yeah.
Natamani kujua hali yake.
Of course mtoto alikuwa anapitia kipindi kigumu.
Na unajua ndo the only daughter na ni kipenzi cha babake.
Yeah, kipenzi kabisa.
Alikuwa anapitia kipindi kigumu sana, lakini ndugu alikuwa anamuencourage, kumwambia bana, ni mapito na baba atakaa sawa. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho ilikuwa kuna taarifa hatuwezi kumpa kwa sababu mtoto na yuko shule, inabidi tukomae tuzihifadhi sisi wenyewe wana familia, ili kusudi isimdisturb. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine alikuwa anahitaji zile taarifa, anaona kwenye mitandao, anatuuliza, baba mdogo vipi? Naambia sio. Sababu kuna kipindi walizusha watu wamefariki Jay kabisa.
Kwamba amefariki, yes.
Alafu by the time wanasema hivyo, mimi nilikuwa na Jay kitandani na Jay ndo alikuwa amekata kama wiki nzima aongee chochote na yani amepotea, yani ni kwamba mashine tu ndo zinampumulisha, alikuwa hapumui vizuri kwa yeye mwenyewe, alikuwa anasaidiwa na mashine, yeye mwenyewe anapumua kwa udogo sana, kwa asilimia za mbali. Sasa siku hiyo wanazusha amefariki, mimi ndo Jay anaamka kitandani, wakati mitandaoni naona Jay ndo anashtuka kitandani ndo anaamka hivi.
Yaani siku waliosema amefariki ndo ana
Unaona? Yani tulishangaa sana. Sasa mtoto wake Lisa akapiga simu. Unaona? Alivyoona ile mitandaoni wamezusha. Tukamwambia mbona tuko hapa, mimi niko hospitali.
Na ameamka yupo.
Na Jay ndo leo kaamka. Akasema naomba nipige video call nimuone mtoto. Kwa hiyo alipiga video call tukamuonyesha. Ndo akaamini. So unaweza ukaona jinsi gani mtoto alikuwa anapitia kipindi kigumu sana.
Yeah, sure.
Na hasa kwenye uzushi uzushi ule ulikuwa unatembea.
Na niseme tu kwenye mitandao yalizungumzwa mengi, lakini na nyinyi mkaja ku prove wrong kwa kuja na ile mmeenda kula kitimoto sehemu na nini, ilikuwa nzuri sana ile.
Yeah. Yeah.
Na mimi ni idea zako hizo kwa sababu umekaa sana kwenye nanili.
Okay. Yeah. Kwangu yeah. Yeah.
Inakufanya usirudi tena kwenye game, unataka umwachie professor like fanya kila kitu kaka.
Jeez, of course mimi ndo kanileta kwenye mziki. Of course mimi mtu asingenijua yoyote bila Professor J. So wakati bro anapitia kipindi hiki, mimi naona nina deni kwake la kufanya. Umeelewa? Kwa sababu bila yeye mimi nisingejulikana na P-Funk Majani Bongo Records asingenijua Mtanzania yoyote. Hata jina la Black Rhino mimi nilisema, lakini akaniambia hilo ndo tumia. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameniendorse mimi, ndo kani brand hadi niwe hapa leo.
No. Hakuna namna utarudi wakati yeye hayuko sawa.
Hata nusu ya akili yake ndo iko kwa Black Rhino. Kwa hiyo kanilea, kanifundisha jinsi ya kujiportray na vitu kama hivyo. Kwa ni mtu ambaye kwangu ni mtu ambaye ana mchango mkubwa kwenye career yangu.
Yeah.
Kwa hiyo napenda kumuona kwanza yeye anasimama vizuri, alafu mimi ndio naendelea kupush.
Black, la mwisho tu ni kuacha ukaendelee ndani. Imenitisha ile cover ya EP. Imenitisha huku professor namuona huku naona kama toxic fulani.
Huku mtu huku kama
Yaani ile idea ya nani na kwa nini vile? Naogopa ujue.
idea yake mwenyewe.
Yeye ndo ametaka iwe hivyo.
Ye mwenyewe alikuwa ananiambia, mimi niite nini ya EP, basi nusu peponi nusu kuzimu. Kwa sababu nililala nikawa kama nimekufa tu, alafu leo nimeamka.
Ndo akaja na ile cover.
Kwa hiyo ni kama nilionja mauti alafu nipo binadamu. Kwa hiyo naishi kama ni mtu ambaye nilienda ahera nikarudi duniani. Kwa hiyo ni nusu peponi ni nusu kuzimu.
Yeah.
Kwa hiyo nina vitu vya kuongea ambavyo ni kama vinaeleza mtu ambaye alionja kule na amerudi huku, sasa amebadilika, amekuwa mpya.
Hali aliipitia. Ina ngoma ngapi?
Ngoma 4.
Ngoma yako pendwa, anaweza kujua jina lake?
Napenda ngoma moja inaitwa Shemeji Shemeji, kaisikilize, itafute kali.
Thank you so much, Black.
Asante.